Kwa sababu gani nikwambie Kaboba, kuna watu leo hii yuko ndani ya ndoa lakini ameolewa na mwanaume ambaye sio sio chaguo lake, lakini ameenda ni kwa sababu ya shida.
Sio chaguo lake, shinikizo.
Shida ilimpeleka pale. Tunaendelea kila siku tunazungumza, jamani, wengi wao walioolewa ila wamekuja wamekubali kuolewa na wewe kwa sababu ya shida ambayo zinazomgharimu. Inawezekana mwingine kaachwa, kama ni mwanaume kaachwa, na kama ni mwanamke kaachwa. Lakini mwanamke, sisi wanawake tunaweza kuweza kuishi na mwanaume na nikazaa naye mpaka watoto, lakini mimi nafsi yangu haimpendi,
Yaani unayempenda hayuko ndani hiyo.
nayempenda hayuko ndani. Umeona? Lakini inafika mahali tunaishi ni ndoa kabisa, kwamba huyu mume huyu mke ni ndoa, tunaenda maisha yanakwenda, lakini mimi yule mwanaume sio wa kwangu.
Kumbe huyu jamaa kaoa mke wa mtu na wewe una mume wa mtu.
Ehe, wewe una mume wa mtu. Yaani kuna mtu anaoa mke wa mtu na kuna na mume wa mtu.
Na kuna mtu kaolewa na mume wa mtu.
Yes, inafika mahali watu wakisigana kidogo ndio vitu vinakuwa namna hii, kwa sababu labda ukute nyumba ina changamoto. Unajua kuna watu sasa hivi tunavyozungumza wametengana, lakini wako na nyumba hiyo moja, wamegawana vyumba.
Ndio.
Baba ana maisha yake na ana wanawake zake, ehe, na walojaliwa nyumba, na mama ana maisha yake na ana mwanaume wake, na mwanamume ana mwanamke wake, lakini wanapokutana ndani mageti yanafunguliwa, wanaingia waliojaliwa nyumba.
Walojaliwa nyumba.
Lakini waliojaliwa chumba
Walojaliwa chumba, baba analala kwenye kochi, mama kitandani.
kitandani.
Baba akitoka kuoga, mama anatoka nje, hataki hata kumuona anabadilisha nguo.
Umeona, ameshakuwa kaka yake.
Wasichunguliane.
Ehe, ameshakuwa kaka yake. Na mama yuko tayari akawa anajiandaa kwenda zake kwenye shughuli zake za biashara, akajifunika ama akavalia huko kwa msalani, akaenda maliwatoni, anamaliza.
Au akabeba nguo zake zote huko, anamaliza kuoga huko huko anamaliza.
Haya ndiyo maisha ya baadhi ya Watanzania wengi wanaishi namna hiyo. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu ameingia kwenye ndoa ni kwa sababu ya shida zake, binafsi alizokuwa nazo, anazijua yeye mwenyewe.
Binafsi alizokuwa nazo.
Na tukiruhusu hapa simu, mtu atakwambia kabisa, Mariam, mimi niliolewa na mwanaume fulani kwa sababu ya kitu fulani.